Na mtazamaji, katibu wa baraza la mawaziri la utumishi Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kuzua mjadala katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hii ni baada ya kufahamisha wananchi wa Kenya waendelee kusubiri habari njema kutoka kwa uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa rais ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Naam, mtazamaji, kutumia ukurasa wake rasmi wa X, Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo habari njema Wakenya waweze kuzitarajia kabla ya tarehe 14 Novemba mwaka 2023. Sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kuchukizwa na jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa kwamba huenda bei za mafuta zikaweza kupanda hadi shilingi 300 kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni. Ikumbukwe pia hii ikiwa ni misimu ya Disemba. Hivyo basi idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakitumia usafiri kwa njia moja ama nyingine, bei hizo huenda zikaweza kuathiri usafiri kwa njia moja ama nyingine. Ila jinsi ambavyo Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kutumia mtandao wake wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, ameweza kuahidi habari njema kwa wananchi wa Kenya. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuzungumzia kuhusiana huenda kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto akaweza kupunguza bei hizo za mafuta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baada ya ujumbe wa Mheshimiwa Moses Kuria kuchapisha katika mitandao ya X, kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujitokeza huku wakipenda aweze kuwafahamisha ni kipi kamili kitaweza kujiri tarehe 14. Ila idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutoa ombi ya kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza ni lazima uweze kukutana na EPRA kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe wake Mheshimiwa Moses Kuria? Je, bei za mafuta zitaweza kupungua kama idadi kubwa ya wananchi wa Kenya walivyoweza kutabiri?